Kweli Biblia imesema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye wapi? Hajakwambia mwilini. Kwa hiyo usichanganye mafaili. Imebakia kuwa moyoni. Kuna sheria za moyoni zitakudhibiti, itakwambia nenda kwenye toba kama kawaida, maana umezini. Roho Mtakatifu atakusukuma uende kwenye toba, lakini kuna mlango wa pili hujaufungua mwilini. Ukaingia kwenye mlango wa pili wa mwilini ukaufungua, huyu mtu akaenda kukufanyia manuizo ili umkumbuke yeye tu, akili zinakuruka mpaka upate deliverance tena ya kufungiwa huo mlango. Sasa kwa nini nimeyasema haya? Matendo ya usagaji, matendo ya ushoga ni sheria za asili za kufungua hao jamaa waje wamiliki dunia. Ndio maana ukichunguza wewe jiulize, sio kwamba wako wengi sana, lakini kuna nguvu kubwa ya kuwatetea, kubwa mno. Kule wilaya ya Mwanga, nadhani wiki iliyopita mnaofuatilia, mkuu wa wilaya amefunga NGO moja. Wakati mzee Mwakyembe na timu yake wanaongea hapa, wengine walianza kusema hivyo vitu havina ukweli, lakini imefungwa NGO moja Mwanga, wilaya ya Mwanga. Kwa hiyo imethibitisha ni kweli ya kwamba tuna NGOs ambazo zipo katikati yetu zinafundisha vijana wetu matendo kama haya. Kuna video clip ilisambaa, msije mkaniambia kwamba baadhi yenu hamjaziona. Tukiwa kanisani tunakuwa watakatifu sana, ila tukitoka hapa vitoto vidogo kabisa vinalawitiana, vidogo vya miaka 3, miaka 4. Nani amevifundisha? Mna habari ya kwamba kuna mahouse girl ambao wamesambazwa kwenye nyumba zenu kwa ajili ya kazi hizo tu? Wako huko wametumwa, nendeni huko mkafanye kazi. Akikuta mtoto wa kiume atamfundisha, akikuta ni mtoto wa kike anajua namna ya kumfundisha. Wako humo. Na shetani anajua tuko busy na kazi, hatuna muda na watoto. Tunamhitaji Yesu kuliko wakati mwingine wote. Wenzenu kule nimekutana na familia moja ambayo ilinivutia sana. Mama ameacha kazi, baba ndiye anayefanya kazi. Ukimuuliza kwa nini umeacha kazi, anasema watoto wangu ni wadogo, sina mtu wa kuwalea, nataka niwalee mimi. Nikamwambia sasa si unaona kwamba kulipa makodi na nini, maana wenzetu wanalipa kodi nyingi, wana bili nyingi za kulipa. Mpaka nikawaza nikasema ikatokea sisi tupelekwe kule alafu wale waje huku tutakufa. Hizi bili zote, lakini ukweli uko hivi. Akaniambia ni bora nipoteze fedha niokoe watoto. Mungu atusaidie sana. Nilisema moyoni mwangu sitaanza kuhubiri kabla sijaongea na nyie hili, ili kila anayelisikia achukulie serious. Saa imefika tuwafanye watoto kuwa marafiki ili watuambie kila kitu. Nakumbuka kuna video moja ya kipande mtu alikikata cha kwangu.